Mbunge Esther Matiko anauliza ni hatua gani zinachukuliwa ili kupunguza changamoto ya walimu katika shule za msingi na sekondari mkoani Mara? Swali limeelekezwa TAMISEMI.
Serikali imekuwa ikifanya jitihada kila mwaka kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari. Katika kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi 2022-2023, serikali iliajiri walimu 29,879 wakiwemo walimu 16,598 wa shule za msingi na walimu 13,281 wa shule za sekondari. Mkoa wa Mara ulipangiwa walimu 754 wa shule za msingi na walimu 412 wa shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2023-2024 serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 ambao watapangiwa vituo vya kazi katika maeneo yenye upungufu mkubwa ikiwemo mkoa wa Mara.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba serikali kwa sasa imewekeza sana kwenye kujenga miundombinu ya shule kwa maana kuongeza madarasa kwa shule za msingi na sekondari. Lakini vile vile kupitia elimu bila ada imehamasisha wananchi wengi kuweza kupeleka watoto wao shule. Sasa hii kasi ya kuajiri walimu 12,000 kwa mwaka ni kasi ndogo sana ukilinganisha na upungufu wa walimu uliopo Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mathalan mkoa wa Mara kwa shule za msingi tuna uhitaji wa walimu 14,000 lakini waliopo ni 8,000 tu, tuna upungufu wa walimu 6,000 na kitu. Walimu wanaojitolea ni 785 kwa shule ya msingi, sekondari 284. Nataka kujua kwa nini sasa serikali, kwa sababu inapokuwa inaajiri walimu haitoi kipaumbele kwa hao wanaojitolea, ni kwa nini msishushe waraka kwenda kwenye halmashauri kutoka kwenye own source zao, walau waweze kutenga kati ya shilingi 100,000 mpaka 200,000 kuwapa kama token na wanaojitolea kusupplement ile ambao wazazi wanachanga ili kuendelea watoto wetu waendelee kupata masomo na haki ya kufundishwa kama wengine. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata dira yetu ya maendeleo inasema uchumi shindanishi na viwanda kwa maendeleo ya watu. Sasa ukiangalia takwimu za walimu wanaofundisha masomo ya sayansi mkoa wa Mara, tuna uhitaji wa walimu 1900, tunao 1000 tu. Na sasa hivi serikali inajenga shule za sayansi kwa wasichana kwenye mikoa yetu hii. Serikali inachukua jitihada gani kuhakikisha kwamba inaajiri walimu wengi wa sayansi ili kwenda kuziba haya mapengo? Kwa sababu usipokuwa na walimu wa sayansi watoto wanamaliza bila kupata elimu yenyewe na viwanda vyenyewe havitapata wajuzi ambao tunavileta hapa Tanzania.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri sana. Na kama alivyosema yeye mwenyewe ametambua kwamba jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata elimu iliyo bora, na ndio maana kwa sasa hivi tunatekeleza mpango wa elimu bila ada, na matokeo yake udahili umeongezeka na mahitaji ya miundombinu ya elimu imeongezeka na uhitaji wa walimu umeongezeka, na serikali imekuwa ikiwa na mikakati tofauti tofauti kuhakikisha inaboresha miundombinu, lakini pia kwenye eneo la walimu serikali inachukua hatua. Mfano mathalan ajira. Kwa hiyo serikali tayari kila mwaka inahakikisha kwamba inaajiri walimu. Lakini pili, serikali inatumia mpango wa walimu wa kujitolea, na mheshimiwa mbunge hapa amefanya rejea. Kwa hiyo serikali kutumia utaratibu huo inakuwa inahakikisha kwamba inaongeza pia idadi ya walimu wanaohitajika. Lakini na nitatoa tu mfano, kwa mfano katika mkoa wa Mara kuna walimu wa kujitolea 625 katika shule za primary, lakini kuna walimu 185 wa kujitolea katika shule za sekondari. Na serikali pia inatumia mbinu ya kutumia TEHAMA, na hivi sasa serikali imeanzisha ujenzi wa madarasa janja, yani smart classes, ambazo zinatumia TEHAMA na mwalimu mmoja anaweza kufundisha shule tofauti tofauti au shule zaidi ya moja na nje ya mkoa mmoja. Lakini pia serikali inatumia na imeanzisha utaratibu wa kuanza kuwatumia walimu, wanafunzi wa ualimu na kuwapa ule mwaka mmoja wanakuwa wanafanya mafunzo kwa vitendo, yani internship. Hii yote ni mikakati ya kuhakikisha kwamba serikali inapunguza ukali wa upungufu wa walimu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, katika swali lako hili la kwanza, serikali itaendelea na utaratibu Wa kutoa miongozo mbalimbali, lakini kutumia hii mikakati kuhakikisha kwamba inabuni namna nzuri zaidi ya kuweza kuongeza walimu, kama vile serikali inavyohakikisha kwamba inajenga miundombinu mizuri ya kutosheleza ongezeko la udahili wa wanafunzi, basi hivyo hivyo itahakikisha kwamba inaongeza walimu hawa. Na halmashauri zetu, mamlaka za serikali za mitaa, tumeshawaelekeza kwamba wanaweza wakatumia mapato ya ndani kwa ajili ya kulipa walimu wanaojitolea ili na wenyewe kuchangia katika kupunguza upungufu wa walimu. Lakini kwenye swali lako la pili, Mheshimiwa Mbunge, umeuliza kuhusiana na walimu wa sayansi. Serikali itazingatia katika ajira hizi, lakini katika upatikanaji wa walimu kwa njia nilizozitaja hapo awali kwamba wanapatikana walimu wa sayansi na hasa huko vijijini, kwa sababu huo ndio mpango wa serikali, ndio mpango wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu iliyo bora, na amejielekeza pia katika kuhakikisha kwamba tunajiimarisha pia katika masomo ya kisayansi. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuhakikisha tunapata walimu walio bora wa kutosheleza kufundisha masomo ya kisayansi.
Asante. Mheshimiwa Selemani Kakoso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Halmashauri ya Wilaya Tanganyika ni miongoni mwa halmashauri zilizo na uhaba mkubwa sana wa walimu hasa katika kata ya Ilangu, kata ya Ipwaga, kata ya Mnyagala, kata ya Isengule kwenye shule za sekondari. Je, ni lini wataleta walimu ili waweze kufanya kazi kwenye maeneo ya kata hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze mbunge, swali lake ni la msingi, na kama nilivyotangulia kujibu hapo awali, serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 katika mwaka huu. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na yeye kwenye jimbo lake atapata mgao wa walimu hawa 12,000. Lakini nimeeleza mbinu na mikakati mbalimbali ambayo inatumiwa pia na serikali kupunguza ukali wa upungufu wa walimu, na ikiwemo mojawapo mkakati ni kuhakikisha kwamba mamlaka za serikali za mitaa na zenyewe zinajipanga kutenga bajeti kwenye mapato yake ya ndani kwa ajili ya kuweza kuajiri walimu kwa mikataba ili waweze kupunguza ukali wa uhitaji wa walimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa njia hizi serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inaleta walimu katika shule katika jimbo lako, lakini pia inatumia mbinu tofauti tofauti za kupunguza ukali wa upungufu wa walimu.
Mheshimiwa Maganga.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Wilaya ya Mbogwe ina changamoto ya upungufu wa walimu. Je, serikali ina mpango gani kuajiri walimu wanaojitolea kwenye halmashauri ya Mbogwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kujibu awali kwamba serikali itaendelea kuajiri walimu na katika mgao wa walimu hawa wanaotarajiwa kuajiriwa walimu 12,000, Mheshimiwa Mbunge, na wewe utapata mgao wa walimu kwenye shule zilizopo katika jimbo lako. Lakini kupitia mapato ya ndani ya halmashauri pia mnaweza mkatenga bajeti maalum kwa ajili ya kuhakikisha mnaweza kuajiri kwa mkataba, lakini pia kuwalipa posho walimu wanaojitolea.
Mheshimiwa Kungu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Shule za mijini na shule za vijijini, shule za mijini huwa zinakuwa na walimu wengi ukilinganisha na shule za vijijini. Sasa serikali ina mpango gani wa kutoa kipaumbele kwenye shule za vijijini pindi ajira zitakapotoka za walimu hususan Tunduru Kaskazini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 na katika mgao wa walimu hawa 12,000 bila shaka Mheshimiwa Mbunge utapata mgao wako. Lakini hoja yako ni ya msingi Ya kuzingatia uhitaji mkubwa unaokuwepo kwenye maeneo hasa ya vijijini. Na katika mkakati mmojawapo, ukiacha tu ajira, serikali imekuwa ikitumia utaratibu wa kufanya msawazo wa walimu, kuhamisha walimu katika wengi zaidi. Taratibu hizo za kufanya msawazo wa walimu ili kupunguza ukali wa upungufu wa walimu katika shule zilizopo pembezoni katika jimbo lako Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mulugo, swali la nyongeza.
Upungufu wa walimu nchini ni tatizo kubwa sana ukilinganisha na ongezeko la shule za msingi na sekondari kwa kila mwaka zinavyojengwa vijijini. Lakini miaka 10 iliyopita kulikuwa na upungufu mkubwa sana wa walimu wa sayansi. Lakini serikali ilifanya mkakati vyuo vya UDOM kuweka special courses kwa ajili ya kuongeza idadi ya walimu nchini na tumefanikiwa. Lakini walimu hao bado wako mitaani na hakuna ajira. Nini mpango wa serikali wa kuajiri walimu wa sayansi kwenye shule zetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kujibu awali kwamba serikali imekuwa ikiajiri walimu kila mwaka, na mathalan mwezi wa 5 mwaka huu 2023 serikali iliajiri walimu 13,130. Lakini nimesema pia katika awamu sasa inayofuata serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itaendelea kuajiri walimu kwa kuzingatia pia upatikanaji wa fedha, bajeti na vipaumbele. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali inatambua umuhimu mkubwa wa kupata walimu, na ndio maana nimeeleza mikakati mbalimbali hapa ambayo inatumika na serikali kuhakikisha kwamba inapunguza ukali wa upungufu wa walimu.
Mheshimiwa Tumaini Magesa, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jimbo la Busanda na sekondari ya high school inaitwa Butundwe Secondary School ambayo ina mchepuo wa kilimo, lakini ina upungufu wa walimu wa kilimo. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba shule hiyo inapata walimu wa kilimo wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000, na katika ajira hizo 12,000 serikali inazingatia pia mahitaji mbalimbali ikiwemo umuhimu wa kupata walimu wa masomo ya kilimo katika shule yako hiyo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itafanya jitihada kuhakikisha kwamba inaweza kukuletea katika shule yako hii walimu wa kilimo.
Mheshimiwa Mchungahela.
Asante mwenyekiti. Kwa awamu tatu sasa serikali haijapeleka hata mwalimu mmoja kwenye jimbo langu la Lulindi, kwa maana ajira tatu zimepita. Itatuhakikishiaje awamu hii sasa tutapata walimu katika shule zetu za Lulindi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kujibu huko awali, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika ajira 12,000 mgao utapita pia katika jimbo lake. Kwa hiyo akae na amani Mheshimiwa mbunge, kwa kuzingatia mahitaji pia ya walimu katika jimbo lako kwenye mgao huu wa walimu 12,000 na wewe utapata mgao wa walimu.